Akisema mtu akamuuliza mwenziwe, bwana, nasikia umemwacha mkeo. Akasema kweli nimemwacha jana. Anatoa taarifa ya kuwa jana kafanya nini? Kamwacha. Ni mwongo, na alikuwa hakumwacha, hajaachika bali, kwa sababu katoa taarifa ya uongo. Sasa kuna tofauti baina ya kutoa taarifa na kuna tofauti ya kusema maneno ya kuacha. Sijui tumefahamiana sawa eh? Ikiwa mtu atakaa kitako, hata kama hapa msikitini, anamwambia mwenziwe, bwana, kwa kweli nyumbani kuna shida sana. Ah bwana, mimi mke wangu shamwacha. Hii si taarifa, huku ni kuacha. Sijui tunafahamiana? Usije ukachanganya baina ya taarifa na kuacha. Kwa hiyo mfano mtu akiulizwa, bwana wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa. Hajaachika ule mke, hajamwacha, akasema uongo. Katoa taarifa ya uongo kuwa yeye hakuoa wakati yeye ameoa na mke anaye. Bwana wewe una mke? Ah, mimi sina mke. Basi kama una mke sawa. Kenda kuposa pale, akajua hapa akisema kama ana mke atakuwa haozeshwi. Maana kuna watu wengine hawataki ukeweza, wazee hasa wengine hawataki ukeweza. Kwa hiyo mtu kenda kuposa pahali, kaulizwa, bwana, si tumesikia umeoa? Ah, mimi sina mke wala sijaoa. Sawa? Sasa unajua kwenye lugha kuna mambo mengi sana, kuna siri kubwa sana. Sisi tumefahamiana eh? Mtu baadaye anaweza akaja akaulizwa, sasa wewe bwana, siku ile ulivyokuja kuposa wewe ulisema huna mke. Akasema kweli, na mpaka leo kwa mke yule mimi sina mke. Sasa inamaanisha alichosema pia hakusema hata uongo. Sijui tumefahamiana eh? Alisema hana mke, lakini alimaanisha kitu chengine ambayo ni moja katika tafsiri sahihi, kwa sababu inawezekana mzee katika hasira ukamwambia, kwani wanao wako wapi? Akamwambia mimi sina watoto. Sijui tumefahamiana? Akasema yeye hana, na pengine anao wanne. Sasa baada ya muda mtu akamuuliza, sasa nilikuuliza siku ile ukasema wewe huna watoto. Ni kweli sina watoto. Yule mmoja anavuta bangi, yule mwingine kila nikimwambia kuswali hasali, yule mwingine kaa kalewa na ulevi wake wa dunia, wa kuiba, wa kufanya hivi. Sasa mimi na watoto wako? Mimi sina watoto. Hujasikia wazee walivyosema kuzaa si kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa. Kwa hiyo mimi sikupata, mimi nimezaa tu lakini sikupata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anasema kitu sahihi. Sijui tumefahamiana. Hapa kakusudia moja ya maana ambayo kisheria au kilugha inatumika. Sijui tumefahamiana eh?